Hapa kwa magavana ni kwamba shilingi bilioni 316 kwao si pesa, hiyo ni pesa chache mno. Hii inakuja baada ya kauli iliyotolewa jana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwamba lazima wakubali hicho, alafu tusonge mbele zaidi. Je, ikiwa msimamo ndio ule ule, magavana wale ambao wanakongamana katika maeneo ya Nakuru wameamua kuchukua hatua gani? Watapokea ama pia watazikataa?
Naam, Rashid, ulivyosema ni kweli kwamba magavana tuseme tu kwamba wameweza tu kusema kwamba pesa zile ambazo wameweza kupewa na serikali kuu ambazo ni bilioni 316 wanasema kwao ni chache na hawezi kutekeleza majukumu yale alionayo katika majimbo tofauti tofauti, na ikawa ngumu kwao kufanya tuseme kwamba kutumia pesa zile katika miradi tofauti tofauti. Na hapo jana jioni tuliweza tu kuwa na mazungumzo na yule mwenyekiti wa kongamano, niseme kwamba ile mwenyekiti wa muungano wa magavana nchini Wycliffe Oparanya akiweza tu kushikilia pale pale kwa kusema kwamba wao wanalojua ni kwamba wanatarajia watapewa shilingi bilioni 336 kulingana na ile niseme kwamba tu hapa awali walivyokuwa wameelewana na kile niseme kile shirika lilo na mamlaka ya kuweza tu kusema kuweka migao ya kitaifa katika vitengo tofauti tofauti. Na pia hapo jana walisema tu kwamba waliweza kuelekea kotini mahakama ili iweze tu kupata ushauri kutoka kwa mahakama ya juu mbinu zipi niseme kuhusiana na zile pesa walizokuwa wanastahili kupewa. Na itukumbuke kwamba hapo jana pia bunge la kitaifa liliweza tu kupitisha kwamba kushikilia pale pale pa kusema kwamba watapata bilioni 316 kama mgao wa majimbo yote. Na hapo leo asubuhi tumeweza tu kuwa na mazungumzo na gavana wa jimbo la Siaya Cornelius Rasanga, na alikuwa na haya kusema kuhusiana iwapo mgogoro huu utazidi kuwa, na pia akazungumzia swala la kusema kwamba kuna hali ya mseme kwamba ufisadi katika majimbo tofauti tofauti, akaweza kutoa msimamo wake na hii hapa sauti yake.
There are also the challenges of corruption.
You know, corruption is there. It is true, corruption is there. But speaking on my own behalf, I don't entertain corruption. And if it is there and found to be in Siaya, whoever is corrupt has just to give room for the rest of Kenyans that are ready to serve. So as far as I'm concerned, that it is a disease that is not supposed to be entertained. But I believe that corruption at the national level is even worse. Yeah.
Haya, huyo ni gavana wa Siaya Cornelius Rasanga akiweza tu kutuambia mambo tofauti tofauti kuhusiana na masala, niseme tu kwamba vikwazo ambavyo wale niseme upande wa sababu zilizotumika katika mahakama ya juu zaidi, wakisema kwamba hizo ni sababu kuna ufisadi mwingi katika ugatuzi tofauti tofauti. Na hapo jana pia kuliweza tu kuwa na mazungumzo hapa hivi ambapo yule wakili Kamotho Waiganjo akiweza tu kusema kwamba magavana wataweza kupata hizo pesa iwapo wataweza kusimama na msimamo mmoja na kuweza kuongea kwa sauti moja, akiweza tu kusema kwamba itakumbukwa kwamba wakati akitumia mfano wa yule aliyekuwa mseme kwamba kiongozi wa magavana nchini hapa katika ugatuzi wa mwaka 2013 hadi 2017, aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto akitumia mfano wake kwamba kulikuwa na sauti moja, wote wakiongea walikuwa wanaongea kwa sauti moja, na sasa hivi kuna ile hali ya kuweza tu kuwa na kutokuwa na maelewano kidogo kidogo kati yao, ambao pengine huenda serikali kuu itumie ka sababu za kuweza kutokuwa na kuwapa kile kilicho chao. Na kufikia sasa tutasalia tu hapa. Kile tunachojua ni kwamba magavana hawa kwa sasa hivi zaidi ya 30 wako katika mkutano wa faragani wakiweza tu kuzungumza kujua ni lipi watakalofanya, hasa ikilinganishwa kwamba ni jana tu kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta aliposema kwamba hataongeza hela zote kwa zile walizopewa kufikia sasa hivi waweze kufanya maendeleo, na tutasalia hapa hapa kuweza kujua ni lipi watakalo toka nalo katika mazungumzo yanayoendelea sasa hivi ya faragani. Kwako studio, Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Bwana Evans Asiba, na tutasubiri kama ulivyosema kwamba ni baadhi ya magavana ambao wanaweza kutoa maoni yao kuhusiana na kilichozungumzwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuhusiana na pesa ambayo ni bilioni 316, lakini na imani kwamba wakishamaliza kongamano hilo watakuwa na taarifa maalum labda pengine kuhusiana na msimamo wao wenyewe kama magavana, na msimamo wao bila shaka tutakuwa tunausubiri baadaye katika Sema na Citizen ili tuweze kuifuatilia.